Moja ya shughuli zinazofanywa na shirika la Floresta Tanzania ni kurejesha mahusiano yaliyovunjika kati ya Mungu, binadamu pamoja na mazingira. Na moja ya njia inayotumika kufanikisha hilo ni kushirikiana kwa ukaribu na taasisi za dini katika kuhamasisha utunzaji wa uumbaji. Leo tutamsikiliza mmoja wa viongozi wa dini kutoka moja ya makanisa yanayoshirikiana na Floresta akielezea mchango wa ushirikiano huu katika kubadilisha mtazamo wa waumini kuhusu uhifadhi wa mazingira.
Shirikiana na shirika la Floresta, na Floresta wamekuwa msaada mkubwa kwetu haswa kwa habari ya mambo ya kiroho, na wametufundisha mambo mengi yakiwepo mahusiano ya mtu na mtu, mahusiano ya mtu na Mungu, na kwa namna hiyo basi Wakristo wetu wamekuwa kiroho, na katika kufundishwa masomo yale yametupelekea sisi kuweza kuona manufaa makubwa. Na manufaa haya ni kwa namna ambavyo kanisa la Mungu linakuwa kiroho, wakijua kuwa Mungu muumbaji amewaumba kwa mfano na kwa sura yake, lakini pia amewapa nao kuendelea kutunza mazingira. Wametufundisha mambo mengi yakiwepo pia namna ya kuweza kuzalisha parachichi za hasi ambazo zimeendelea kuwapatia Wakristo wetu kipato. Na tumejifunza pia kuotesha mboga mboga, na kama kwenye mazingira yetu tunaotesha mboga kwa elimu ile waliotufundisha pasipo kutumia viuatilifu. Na kwa njia hiyo imetusaidia pia kuleta usalama wa vyakula vile ambavyo tumeviotesha kama mboga mboga bila kutumia dawa ambazo ni sumu na zinazoweza kuhatarisha maisha ya mwanadamu. Wametufundisha njia mbadala ya kuweza kutengeneza dawa ambazo zinaweza kufukuza wadudu na kuleta uhusiano mzuri kati ya mwanadamu na hata kile anachokula. Tukijua kwenye ulimwengu wa sasa viuatilifu vimekuwa ni hatarishi kwa maisha ya mwanadamu, na kwa namna hiyo basi tumeweza kupata njia mbadala inayotusaidia kwa habari ya vyakula tunavyokula. Elimu tuliyoipokea kutoka Floresta imetusaidia kuanzisha shamba darasa ambalo Wakristo wetu wamejifunza namna ya kuotesha mboga. Kwenye eneo dogo tunaotesha mboga nyingi ambazo tunaweza kula sisi, lakini baadaye tunaweza kuwasaidia na wengine na kujipatia kipato pia. Na mboga hizi ambazo tumeziotesha hapa kwenye shamba darasa, Wakristo wetu pia mmoja mmoja ametengeneza bustani yake nyumbani ambayo inasaidia familia, lakini wale walioweza kuongeza tuta nyingi zaidi wameweza kupata sadaka na kumtumikia Mungu kwa fungu la kumi, na kipato ndani ya kanisa kinaongezeka na ndani ya familia kinaongezeka. Kwa kweli tunawashukuru Floresta, na bado elimu inaendelea. Wamekuwa wakifika kanisani na kufundisha elimu hii kwa watu wote, lakini pia wamekuwa wakijitoa na kufika kwa ajili ya kutufundisha kwa matendo, na tunaendelea kuwaombea ili Mungu awape nafasi na muda, na zaidi ya yote kujitoa kwao kuwaponye wengi kuweza kula chakula salama ambacho hakina madawa.